Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi Wilbard Mashauri wa mahakama hiyo baada ya kupitia hoja zilizotolewa na pande zote, ambapo wakili wa utetezi Alex Mgongolwa ndiye aliyewasilisha hoja ya kutaka shtaka hilo lifutwe kutokana na kwamba lina mapungufu ya kisheria. Amesema ametupilia mbali maombi hayo kutokana na kwamba mahakama hiyo ina mipaka ya kusikiliza kesi, kwa hiyo haina mamlaka ya kusikiliza maombi yao, na kueleza kuwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam ndio yenye mamlaka ya kusikiliza shauri la wafanyabiashara hao wanaokabiliwa na mashtaka 222 likiwamo la ukwepaji kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 14. Hakimu Mashauri amesema katika uamuzi wake amejikita kuangalia kama mahakama hiyo ina uhalali wa kuangalia hati ya mashtaka inayofunguliwa na upande wa jamhuri au la, na hakujikita katika suala la kufuta shtaka la kutakatisha fedha haramu, na hawezi kutumia kesi walizompelekea ambazo zilitolewa uamuzi na mahakama za juu kutokana na kwamba moja inaeleza kuwa mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza na nyingine inakataa. Wakati Mgongolwa anawasilisha hoja zake, alieleza mahakama kuwa shtaka la 221 la utakatishaji fedha chafu lina upungufu wa masuala ya kisheria, kwa hiyo anaomba liondolewe kwa kuwa shtaka hilo lina ngazi tatu za kisheria hadi kufikia kuitwa utakatishaji wa fedha chafu. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali alipinga shtaka hilo kufutwa kwa madai kuwa haijakidhi vigezo kisheria na kwamba msingi wa kosa hilo umeanzishwa katika kifungu cha 12A cha sheria ya utakatishaji fedha viliko viini vya kosa hilo. Katika mashtaka hayo ilidaiwa kati ya Januari 1, 2012 na Disemba 31, 2014, washtakiwa wakiwa Arusha na Dar es Salaam walikula njama na watu ambao hawapo mahakamani kuidanganya mamlaka ya mapato TRA kwa malipo ya shilingi bilioni 14 huku wakijua ni kinyume cha sheria. Washtakiwa wamerudishwa rumande hadi Agasti 18 mwaka huu, kesi yao itakapotajwa tena mahakamani hapo. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.